بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم، وفي لفظ له: فليرقه فليرقه. وللترمذي: أخراهن أو أولاهن بالتراب. Musannif rahimahullahu ta'ala kaingia kutaja hadith ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akikusudia kutaja masala yanayofungamana na chombo kikirambwa na jibwa, namna ya kuosha chombo kikirambwa na jibwa. Hii hadith aliyoitaja ni hadith kama alivyosema, akhrajahu Muslim. Muslim ameitaja hadithi hii fi kitab at-tahara, babu hukmi wulughi al-kalbi. Muslim ameitaja kwenye kitabu at-tahara kwenye mlango hukmu wulughi al-kalb, na ameipokea kwa njia madar min tariq Hisham ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور إناء أحدكم. الحديث. Akasema wa fi lafdhi lahu falyuriqhu. Kwenye lafdhi nyingine Muslim pia amepokea, lakini kuna lafdhi iliyozidi falyuriqhu ambayo haiko kwenye lafdhi ya kwanza. Na hii lafdhi amepokea kwa njia nyingine ya tariq Ali ibn Mushir. Ali ibn Mushir قال أخبرنا الأعمش عن أبي رزين وأبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليرقه ثم ليغسله 7 مرات. Kwa lafdhi ya kwanza hakuna lafdhi ya falyuriqhu. Na akasema walitirmidhi, hadithi ya Tirmidhi ni kwa tariqi ya Ayyub an Ibn Sirin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwa lafz yughsalu al-ina'u idha walagha fihi al-kalb 7 marratin ulahunna au ukhrahunna biturabi wa idha walaghat fihi al-hirratu ghusila marratan. Hizi hadith na Al-Hafidh Ibn Hajar, labda mtu aweza kusema hii hadith asli yake iko kwenye sahihain, kwenye Sahih Bukhari na kwenye Sahih Muslim. Kwa nini Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala amefanya iktisar kwamba ameipokea Muslim peke yake? Wallahu a'lam. Al-Hafidh amekusudia kutaja hii riwaya ya Muslim bila kutaja riwaya ya Bukhari kwa sababu hii ndio riwaya ya atam iliyokamilika zaidi kuliko riwaya ya Bukhari, kwa sababu kwenye Sahih Bukhari pia iko hadithi hii, lakini haikutajwa ulahunna biturab, haikutajwa masala ya kuoshwa na mchanga. Lakini al-asl Yani alhadith asluhu fi sahihain kwa lafz idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin, hakuna ulahunna biturab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuhuru ina'i ahadikum, utahara wa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, jibwa akiramba kile chombo ama alulugh ni jibwa kuweka mdomo wake ama ulimi wake kwenye chombo chenye maji akatingisa kwa ulimi wake, hiyo ndio inaitwa alulugh. An yaghsilahu sab'a marratin, akioshe kile chombo mara saba. Ulahunna biturab, mara ya kwanza ama ya kwanza uanze na mchanga. Ulahunna, ya kwanza katika zile saba uanze na nini? Na mchanga. Kwenye lafdhi nyingine ikaja falyuriqhu, amwage kwanza ya kile kilichoko ndani, akimwage kisha ndio aoshe. Thumma liyaghsilhu sab'a marrat, kisha aoshe mara saba. Na kwenye lafdhi ya Tirmidhi imekuja ukhrahunna, ya mwisho ndio iwe mara ngapi? Yani iwe nini? Mchanga. Hii imekuja ulahunna, yani ukianza waanza na mchanga. Lafdhi ya Tirmidhi imekuja ukhrahunna, ya mwisho ndio umalizie na mchanga. Na ukiangalia hizi hadith utapata maudhi ya turab, sehemu ya mchanga imekuja kwenye aujuh mutaaddida. Kwengine imekuja ulahunna, kwengine imekuja ukhrahunna au ulahunna. Na kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal imekuja wa'afiruhu athamina biturab, ya nane ndio mchanga. Ya ngapi? Ya nane. Kwa hizi riwayat dhahiri yake ni kwamba kuna taarud, ni kama zimegongana kwa udhahir, lakini usahihi katika hizi riwayat ni hiyo ya kwanza ulahunna, kwenye masala ya mchanga, hiyo ulahunna biturab ndiyo itakuwa ni riwaya sahihi. Ama sababu ya kuwa hii ndio sahihi ni kwa sababu imekuja kwa tariki ya Abi Huraira, na aliyopokea kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu ni kama tulivyotaja ni Ibn Sirin, na wamepokea kwa Ibn Sirin watatu thiqat athbat, Hisham ibn Hassan wa Habib ibn Shahid wa Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani. Hao wote wamepokea kwa Ibn Sirin. Ibn Sirin apokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hiyo ni ya kwanza kuonesha ni sahihi, na pili kuonesha ni arjah riwayat ni kwamba ameitaja al-Imam Muslim kwenye sahihi yake. Na ikiwa kuna taarud baina riwayat, huyu amepokea huyu, huyu amepokea huyu, alafu ikawa mmoja katika Bukhari ama Muslim ametaja ama wote wawili wamepokea riwaya, basi itarajihishwa ile iliyoko kwenye Bukhari na Muslim ama kwenye mojawapo ya hivyo vitabu viwili. Yani ikija taarud, kuna riwaya kwenye Tirmidhi na kuna riwaya kwenye Muslim na kuna taarud, basi tutakadimisha iliyoko kwenye nini? Muslim. Kwa hiyo hii ya pili kuonesha kwamba hii ni riwaya arjah ulahunna kwa sababu Imam Muslim ameipokea. Pia kwa ajili ya kathrati ruwat, wingi wamepokea lafdhi ya ulahunna, yani mchanga iwe ni ya kwanza, mchanga uwe ndo utaanzia. Hiyo ni tarjihi ya pili katika murajihat. Na tatu pia tunaweza kusema ni katika maana, kimaana ulahunna inakadimishwa kuliko ukhrahunna, kwa sababu tukisema ya mwisho iwe ya mchanga, italazimika tukiweka mchanga tuoshe tena na nini? Na maji.
Ile ule mchanga ufanye nini? Uondoke. Kwa hiyo tukiongeza tena maji itakuwa tumezidisha ngapi? Ya 8. Na tuweza kuhitajia tena mchanga ukawa mwingi tukazidisha ya 9. Kwa hiyo kimaana tukianza na mchanga itakuwa usahali zile ghaslati zinazofuatia zitafanya nini? Zitaondosha ile athari ya ule mchanga. Kwa hiyo usahihi katika riwayat ni ulahunna biturab, ya kwanza ndio iwe na mchanga. Ama hadithi ya Tirmidhi aliposema ulahunna au ukhrahunna biturab, hii ni shak ya mmoja wa wapokezi, na shak madamu ni shak haiwezi ikachukuliwa mpaka ifahamike ipi ndio zaidi, na kuonesha kwamba ni shak haiwezi ikafanya taarud na hii ambayo ni yaqeen, huku hakuna shak. Ulahunna biturab hakuna shak. Ama hii ulahunna au ukhrahunna, ya kwanza ama ya mwisho, kuonesha mmoja wa pokezi amefanya shak. Kwa hiyo riwaya hii haitachukuliwa kwa sababu ni shak ya baadhi ya arruwat, ni shak ya baadhi ya wapokezi. Tayib, ama lafdhi ya falyuriqhu, kabla lafdhi hiyo hii turajihishe hizi kwanza. Ulahunna imebaki kwamba ndio itakuwa ni rajih, ama ukhrahunna au ulahunna biturab itabaki kuwa ni shak, na shak haitangulizwi kwenye yaqin. Na kuna riwaya nyingine ihdahunna, mojawapo yoyote, ihdahunna biturab, mojawapo yoyote katika zile saba utaosha kwa mchanga. Na hii ni riwaya kwanza twasema, ama maulama wazungumza kwamba laysat fi shay min alkutubi sita, hii riwaya haipatikani kwenye kutub as-sita, iko kwenye Musnad ya Al-Bazzar, pia imepokea Daraqutni, haiko kwenye kutubi sita. Na pia haipingani na ulahunna, ihdahunna hii ni mubhama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kwenye hii riwaya ya kwanza ulahunna imefanya taqid. Kwa hiyo ikiwa ihdahunna yoyote kwenye riwaya hii, twasema katika zile yoyote imeweka wazi hii hadithi kwamba katika zile yoyote ni ya kwanza wala sio ya mwisho. Kwa hiyo itabaki kwamba ulahunna itaifanyia taqyid hii mutlaq, kwa sababu kama inavyofahamika katika qawaid za usul, yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, yuhmal almutlaq ala almuqayyad. Kwa hiyo itabaki tarjih riwaya ya ulahunna. Ama hadith wa'afiruhu thamina, ya nane sugue kwa mchanga biturab, na huku tumesema 7 marat, mara saba. Thamina vipi? Ulama wajibu kwa ikhtisar ili nisirefushe kutaja aqwal zote, wazungumza kwamba hii thamina kwenye hadithi hii kwa kuzingatia ziyadatiha ala sab'i alghasalat, ukiosha kwa mara saba kwa maji na ndani yake kuna mchanga, je, ile saba ni kwamba sita ni maji ya saba ni mchanga, ama saba ya maji mchanga haisabiwi katika zile saba? Sijui kanafahamika. Yani an yaghsilahu 7 marrat ulahunna biturab, moja wa hizo saba ama ya kwanza katika hizo saba ni kwa mchanga. Je, waosha kwa mchanga kisha maji mara saba, ama ni mara sita kisha ya saba ni mchanga? Hii hadithi yabainisha wa'afiruhu thamina biturab, mara nane ya mchanga, kuonesha mchanga hauhesabiwi kwenye idadi ya ghasalat saba za nini, za maji.
Kwa hiyo thamina haina taarud na hizi hadith saba marat, an yaghsilahu sab'a marat, akusudia maji peke yake. Ulahunna biturab, ambapo itaingia ni ya nane ukitabiri mchanga waosha kivyake. Sijui kama nimefahamika. Tayib. Ndio maana Malikia, madhhab ya Malikia hawalazimishi kuosha kwa mchanga. Hawalazimishi kuosha kwa mchanga, ni mara saba tu bila kutaja mchanga, kwa sababu riwaya iliyopokea Imam Malik hakuna mchanga. Na wakasema hizi riwayat imekuja mara ulahunna, mara ukhrahunna, mara ihdahunna, mara wa'afiruhu thamina biturab. Wakasema basi kuna ittirab, yani kuna ittirab, mara ukhrahunna, mara ulahunna, mara ihdahunna. Malikia wakaacha hizi, wakasema kwa hiyo kwa mchanga haijathibiti, yathibiti kwa maji peke yake. Lakini sahih hakuna ittirab, kwa sababu kama inavyofahamika kwenye fani ya ilmu alhadith, ittirab ni paka iwe zile riwayat zina aujuh ya at-tasawi, ziwe za yani zalingana, lakini tulivyozitaja yaonesha kwamba ulahunna ni arjah kuliko nyingine. Kwa hiyo hapa hakuna ittirab, al-ittirab yandafi', hatusemi kuna ittirab. Tayeb. Kwa hizi hadith kama tulivyozitaja, ulahunna, ukhrahunna, almuhim kuosha chombo mara saba, mojawapo kwa mchanga, lakini usahihi tumesema ni ulahunna, mchanga uanze mwanzo. Tayib. Hii hadith je, ni dalili ya najis ama najasa ya jibwa? Je, hii ni dalili ya najasa ya jibwa? Je, mbwa ni najis ama si najis? Kwa hadithi hii na hadithi hizi tulizozitaja. Tayib. Kwanza kaul tatu maulama kwenye kuzungumzia mbwa kwanza ni najis ama si najis. Madhhab ya Shafi'ia na Hanabila wao wanaona mbwa ni najis yeye mzima, luab, nyute zake, mate yake, manyoya yake, ya mzima ni najis. Na hii ni kaul ya Shafi'ia na Hanabila. Ukirudia kwenye al-Umm ya Ash-Shafi'i, kadhalika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab ya al-Imam an-Nawawi, pia al-Mawardi kwenye al-Hawi al-Kabir wametaja kwamba, sina haja kutaja kaul, sirefushe na sheria tu vitabu, kwamba hawa wamesema jibwa ni najis yeye mzima. Na hii ndio ikhtiyar ya al-Imam As-San'ani. Kirudi kwenye Subul Salam sharh ya Bulugh al-Maram, ameashiria kuonesha kwamba yeye yuamili kwa kaul kwamba jibwa ni najis yeye mzima. Na pia hii kaul wameinusuru katika madhhab ya Hanafia, si madhhab ya Hanafia, lakini waliochukua kauli hii ni Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani sahiba Abi Hanifa. Hawa wamenusuru madhhabi hii kwamba jibwa ni najisi ya mzima. Ukirudia Al-Bahr ar-Ra'iq ya Ibn Nujaym kwenye madhhab ya Hanafia ameashiria hiyo pia. Badai as-Sana'i ya Al-Kasani pia ameashiria kwamba jibwa ni najis, akaashiria hii kauli ya Abi Yusuf na Muhammad bin Hasan. Kauli ya pili kwenye aqwal za maulama ni kinyume ya kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kinyume ya kauli ya kwanza kwamba jibwa si najis kabisa, wala mate yake si najis. Hii ni kauli ya pili katika aqwal za Ulama, na ni madhhab ya Malikia kama huwa almashhur indahum, ni madhhab ya Malikia kwamba jibwa si najis, si najis. Kauli ya tatu wakasema riquhu ndio najis, mate yake ndio najis, ama manyoya yake si najis. Hii ni kauli ya tatu, na hii ndio madhhab ya Abi Hanifa, na ndio riwaya ambayo ni mansura kwa madhhabi hii. Madhhabu ya Abi Hanifa wanaona mate ndio najis, lakini mwili wake si najis. Na pia ni riwaya nyingine kwa madhhabi ya Hanabila. Kuna riwaya nyingine kwenye madhhabi ya Hanabila tofauti na ya kwanza. Na hii ni kaul ambayo amemili nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ikhtiyari ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwamba riq mate tu ndio najis, ama mwili wake si najis. Tayib, mpaka hapo tumefahamu aqwal za maulama ni najis ama si najis kwa kauli hizo tatu. Tayib, tuje sasa kwenye idha walagha fihi alkalbu, jibwa akiramba kile chombo. Hapa ni kuramba. Kwa hiyo kuramba kwatoka nini? Mate, sio? Tayib, je, mate sasa ni najis ama si najis? Tukirudi kwenye zile kauli tatu zitakurudi zitakuwa mbili, tukizungumzia mate peke yake. Tumesema kuna madhhab ya Abi Hanifa wanaona mate yake ni najis, lakini mwili wake si najis. Kwa hiyo kwa hii Abu Hanifa au madhhab ya Abi Hanifa imeungana na Shafi'ia na Hanabila kwamba mate ni nini? Ni najis. Wakakhtalifiana kwenye nini? Isokuwa mate, mwili wake. Shafi'ia na Hanabila wakasema pia ni najis. Abu Hanifa hapa akasema la, hii si nini? Si najis. Na muhaqqiq Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni madhhab ya Hanabila, lakini amerajihisha madhhab ya Abi Hanifa kwenye hili al-Hanafia. Kwa hiyo atabaki kando peke yake aliyesema mate si najis ni nani? Malikia. Kwa hiyo madhhab tatu jumhur wakasema mate ya jibwa ni najis. Malikia akasema la, si najis. Tayib. Jumhur wakatolea dalili hadithi hii, wakasema tuhuru inai ahadikum, usafi wa chombo cha mmoja wenu. Wajhu dalala, ameweza kusema wajhu dilala, naweza ukasema wajhu dulala. Wajhu dilala, tuhur, usafi wa chombo cha mmoja wenu. Idha walagha fihi alkalb an yaghsilahu 7 marrat. Ilipokuja lafdhi ya wulugh na tuhur kwa kuramba, basi ili kiwe safi ni lazima kioshe mara saba. Tuhur, wakasema tahara haiwi isipokuwa kwa mambo mangapi? Mawili, imma hadath ama najas. Imma kwa hadath ama najisi. Na hapa ni hadath, la, tuafikiana hakuna hadath hapa, itabaki nini? Najisi. Kwa hiyo itakuwa ikiwa ni usafi, tuhur haitumiki kisheria, sio kilugha, kisheria, isipokuwa kwenye hadath ama najas. Na hapa madamu si hadath, basi itabaki ni najas. Kwa hiyo sharia aliposema tuhur, usafi na kutahirisha chombo, madamu si hadath, imebaki moja ambapo ni najas. Kwa hiyo ndio akasema hapa ni nini? Kuonesha mate ya jibwa ni najis. Tayeb, Malikia wasemaje? Malikia wakaambia la, shar'a mwasema tuhur yaja kwa hadath na najas, lakini kuna jambo la tatu mmelisahau pia kisheria yaja at-tuhur mina alqadhara, uchafu wa kawaida.
Ikiwa tuhur haiji isipokuwa kwa hadath ama najis. Tayib, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha, asiwaku matharatun lilfam, asiwaku matharatun lilfam. Hapa si hadath kwa kaul wajibu jumhur. Kwa hiyo je, mswaki kwa kuwa watahirisha mdomo, watahirisha kutokamana na najasa, sio? Kwa kauli ya jumhur, kwa sababu tumesema kisheria tuhur haiji isipokuwa kwenye nini? Hadath ama najas. Asiwak matharatun lilfam, imetumika lafdhi ya mathara. Je, hapa ni kutahirisha mdomo kutokamana na najis ama hadath? Si hadath wala si najas. Kwa hiyo ni nini? Uchafu wa kawaida, sio wasakh, qadhara. Kwa hiyo ikaonesha kwamba kuna maana ya tatu isiyokuwa hadath wala najas. Malikia wakaambia, kwa hiyo hii tuhur inai ahadikum haina maana kwamba jibwa ni nini? Ni najis, kwa sababu imekuja siwak matharatun lilfam na haina maana mdomo ni najis ndio ukasafishwa na mswaki. Kauli Malikia kwamba si najis ama najis jibwa. Tayib. Kwa hiyo jumhur ahli alilm wakatolea hiyo ni dalili ya kwanza, lakini wakajibu Malikia kwa kauli hiyo, na pia Dhahiria, na amenusuru sana hili Ibn Hazm. Kama mjua Ibn Hazm akinusuru qaul anainusuru kwa kuwa zote, rahimahullahu ta'ala wa rahimahumullahu ajma'in. Kwa hiyo hii hadithi ya Abi Huraira kwa istidlali hiyo ikaondoka. Dalili ya pili wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lafz tuliyotaja asema falyuriqhu, amwage. Idha walagha alkalb fi inai ahadikum falyuriqhu, amwage yale maji, thumma liyaghsilhu 7 marrat. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kumwagwa, na haiwezekani Mtume sallam aamrishe kumwaga kitu iwe idha'atul mal, iwe israf, kitu kimwagwe bila sababu yoyote, na kama kitabaki kwenye utahara wake, kwa nini kimwagwe? Kwa hiyo ikaonesha kule kumwagwa ni dalili ya unajisi wake, kwa sababu hakitumiki. Malikia wakajibu majawabu mawili. Kwanza, lafdhi ya falyuriqhu si sahih. Lafdhi ya falyuriqhu si sahih kwa sababu hakuna aliyopokea hii isipokuwa Ali ibn Mushir. Ali ibn Mushir ni thiqa, wathaqahu Ibn Ma'in wa Ahmad wa ghayruhuma, lakini khalafa thiqat, khalafa athiqat. Hakuna waliopokea lafdhi ya falyuriqhu isipokuwa Ali ibn Mushir. Ali ibn Mushir peke yake ndio aliopokea lafdhi hii, lakini kama tulivyosema falyuriqhu ni lafdhi ambayo haithibiti kwa sababu ametafarrad bihi Ali ibn Mushir. Na mwajua shadh ni hadithi gani? Idha khalafa thiqa liman huwa awthaqu minhu, au idha khalafa thiqa lithiqat, hiyo ni hadith shadh. Kwa hiyo hii falyuriqhu, lafdhi ya falyuriqhu haithibiti kwa sababu ametafarrad bihi Ali ibn Mushir. Hakuna waliopokea katika wapokezi isipokuwa Ali ibn Mushir, na amekhalif thiqat wote waliopokea hawakusema falyuriqhu isipokuwa yeye. Kwa hiyo hadith falyuriqhu itakuwa ni dhaif. Jawabu ya pili wakasema Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kulea majibwa, kisha baadaye ikaja ruhusa ya kufuga majibwa, na tutakuja kwenye mlango wake, jibwa wa kukulindia, jibwa wa shamba. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Malikiwa akasema kwa kuwa amekataza isipokuwa kwa udharura huu, basi jibwa akiramba maji yale ya mwageni, kuonesha kwamba majibwa alikuwa si asili yao kuketi na wanadamu. Sasa kuonesha ni kwa ajili ya ile taghlidh ya ile nahi, na sio kwa ajili ni najas. Taghlidh ya nahi, si kwa ajili ya unajisi wake. Na hii mfano wake takuja kwenye masala, mfano wake ni pombe. Je, pombe ni najis ama si najis? Pia khilaf aqwal. Ilimwagwa pombe Madina, kuonesha kumwagwa, kuonesha unajisi wake. La kambwa la kumwagwa kwenye turq za Madina ambazo wapita watu, ingekuwa ni najisi singemwagwa kwenye turq za Madina. Wengine wakatetea kwamba pombe si najis. Tutakuja kwenye wakati wake bitafsil kwenye masala ya al-khamr, je ni najis ama ni tahir. Malikia wakatolea dalili kwamba jibwa si najis, hata mate yake si najis. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu mimma amsakna alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala aliporuhusu viwinda vya majibwa waliofunzwa, mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi. Wasema hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipojuzisha hili na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha akishika yule jibwa afanye nini, yule mnyama afanye nini, umoshe. Haikuamrishwa, hakuna hadithi ya kuonesha kwamba jibwa akimshika pale aliposhika lazima mate atagusa. Je, twamuosha kile kiwinja mara saba, ulahunna biturabi, kisha ndio tumle? Maliki akasema hii ni dalili kuonesha kwamba si najis. Lau ingekuwa ni najis tungeamrishwa pia tuoshe, kwa sababu tusile nini, tusile najisi. Lakini ikajibiwa pia hoja hii na majibu, wakajibu wingi katika madhahib, lakini Ibn Taymiyyah akajibu, Ibn Hajar. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Majmu' al-Fatawa akasema, lu'abu al-kalbi idha asaba as-sayda lam yajib ghasluhu fi adhhari qawlay al-ulama'i, wa huwa ihda ar-riwayatayn an Ahmad. Mate ama lu'ab yajibwa ikimpata kiwinjwa si wajib kuoshwa kwa qaul, kuna khilaf, lakini adhhar ya qaul za maulama wengine wasema pia aoshwe ihdahunna biturab, lakini ihda arriwayatayn Ahmad kwamba asioshwe kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha kuoshwa hicho, na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesamehe kwenye hili kuonesha kwa kuwa wangeliachia kwamba hapa pia ioshwe ingekuwa uzito. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amara bighaslihi fi ghairi mawdi'i alhaja, yani kwenye kuoshwa jibwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ameamrisha kuoshwa pia kwenye kiwinja kikishikwa ingekuwa uzito kwa watu. Kwa hiyo sheria ikachunga maslaha ya watu, ikaona hili itakuwa uzito, ikasamehe kwenye upande huu, na kwengine ambao itahitajika kuosha kwenye vyombo ikabaki sheria ioshe. Wakajibu kwa majibu haya kwamba sheria imesamehe hapa, lakini asli pia ni kuoshwa, lakini kwa sababu ni mambo ambao hammat bihi albalwa itakuwa uzito, kwa hiyo hapa ikasamehewa. Malikia wakatoa dalili nyingine pia kuonesha kwamba jibwa si najis wala luabi yake si najis, Wa hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwenye Sahih Bukhari asema kanat alkilabu tabulu wa tuqbil wa tudbir fil masjidi fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam yakunu yarushuna shay'an min dhalik. Ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam majibu wakiingia msikitini, wakikojoa, wakiingia, wakitoka, na wala masahaba hawakuwa wakimwaga maji kwenye pale walipo ramba ama kukojoa. Kwa hii ni dalili kwamba si najis jibwa. Ikajibiwa hii kwa majawabu mawili. Al-Hafidh Ibn Hajar akajibu hili kwanza, akasema hii al-aqrab an yuqal inna dhalika kana fi ibtida'i al-hal, hiyo ilikuwa ni mwanzo wa nini? Wa Uislamu, mwanzo kabla ya kuamrishwa kukirimiwa misikiti kwa unadhafa, ilikuwa ni jambo ndio lafanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Thumma warada al-amr bitakrimi al-masajidi wa tathhiriha, kisha ikapatikana amri ya watu kuikirimu misikiti na kuisafisha. Na inaashiria hiyo Ibn Hajar anasema kama alivyopokea al-Ismaili fi riwayatihi min tariq Ibn Wahab fi hadha alhadith, hadith Ibn Umar, Ibn Umar asema, Umar alikuwa akisema bi'a'la sauti ijtanibu al-laghwa fil masjid, jiepusheni na upuzi, kila aina upuzi, uchafu, laghu yoyote. Kasema hii ikawa ni baadaye, lakini mwanzo wa Uislamu ilikuwa majibu akiingia kwenye msikiti wa Mtume wala hakuoshi, ilikuwa ni mwanzo. Ibn Umar akasema waqad kuntu abitu kuntu qad kuntu, ilikuwa mwanzo, abitu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walkilabu, kisha akataja hiyo hadith tuqbil wa tudbir walam yakunu yarushuna shay'an min dhalik. Kwa hiyo hii kaonesha ilikuwa ni mwanzo, kuntu mwanzo, kisha baadaye ikafutwa hukumu hii. Kisha akasema Ibn Hajar, taharatul masjid ni mutayaqina, usafi wa masjid ni yaqin kwamba msikiti ni msafi. Ama kusema majibu yalikuwa ingia wakitoka, kwa hiyo yaonesha kwamba hapa msikiti ulinajisika, hii ni shak. Kwa hiyo shak haiondoshi ile yaqini ya utahara wake mpaka ibainike kwamba kweli walinajisisha. Kwa hiyo ni fahamu pia, hii ni mafhum. Kwa hiyo mafhum haiwezi katangulizwa kuliko ile mantuki ya hadithi kwamba msikiti ni tahara. Kwa hiyo itabaki kwenye utahara wake. Pia jawabu la pili ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawamwagi maji, majibu akiingia na kutoka, hawamwagi maji kwenye msikiti kwa sababu ile najis yatahirishwa na upepo na mvua ama upepo na jua. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ile sehemu ya ambao watu walikuwa wanalala iko wazi, kuna sehemu kubwa ambayo msikiti wa Mtume ilikuwa iko wazi, jua lafanya nini? Lapiga. Ndio hizi hadith abridu bisalah, hadithi ya Abi Huraira, kwamba jua likiwa kali watu walikuwa wakichelewesha nini? Sala, kwa sababu hata kuswali kusujudu kwenye ile ardhi huwezi, mchanga uko moto kwa sababu umepigwa na jua. Msikiti wa Mtume ulikuwa wazi kiasi ya kuwa lile jua lapiga itahirisha ile najisi. Ndio maana Abu Daud kwenye Sunan kwa hadithi hii akaiwekea mlango akasema babu au babun fi tuhuri al-ardi idha yabisat, akaelezea mlango. Hii ni hadithi kuonesha ardhi yatahirika kwa kukauka. Kwa hiyo najis yaweza kutahirishwa ikiwa ni kwenye ardhi kwa jua ama upepo, si lazima maji. Kwa hizi ni dalili wakaonesha si najis, lakini wakajibiwa Malikia na Jumhur kwamba itabaki kwamba ni najis. Warajihu wallahu a'lam ni wallahu a'lam, arrajih ni kwamba mate yake ndio najis na Mwili wake si najis. Wallahu a'lam. Una khiari ya kuchagua ile utakayotaka. Tayib, masala mengine kwenye hadith, an yaghsilahu sab'a marratin, aoshe mara saba. Je, kuosha mara saba ni wajib ama ni sunna? An yaghsilahu sab'a marratin, oshe mara saba. Tukisema kwamba mate ya jibwa ni najis, itakuwa kuosha mara saba ni nini? Ni nadb, si wajib. Tayib. Na kuosha mara saba, je, ni dalili ya kuonesha unajasa wa mate ya jibwa ama ni dalili ya kuonesha utahara wa mate ya jibwa? Sema Mtume sema ioshe mara saba. Je, hii ni dalili ya Malikia kwamba hii ni dalili ya kuonesha mate yake si najis, ama hii ni dalili ya jumhur kuonesha mate yake ni najis? Wote wametolea dalili. Kwa sababu kuosha mara saba, je, ni ibada mahdha au ni ibada ma'qulatul maana? Nikisema mahdha ama ma'qulatul maana, hii ni sababu al-khilaf. Sengine kwenye kutubu al-fuqaha utaona hiyo ndo sababu al-khilaf. Je, hii ibada tunaofanya ni mahdha ama maqulatul maana? Yani tukisema wudu, kutawadha, je, ni ibada ambayo hatufahamu kwa nini tumeshuruishwa tutawadhe, ama ni ibada ambayo twajua kwa nini hikma yake tutawadha? Ukisema ni maaqulatul maana, kwamba twajua kwa nini tutawadha, ni kwamba ni ibada ambayo wajua illa yake na hikma yake. Ama ukisema la, hatujui illa nini, ni taabudia. Na raji kwenye udhu illa ni taabudia, kwa sababu mtu akitawadha sasa hivi kisha akatengukwa na udhu akatokwa na upepo, je, ataenda choni kunawa kwanza kisha atawadhe, ama atatawadha tu moja kwa moja? Atatawadha tu, sio? Alaka ya kutokwa na upepo na kutawadha iko wapi? Kwa nini asiambwe mwanzo akanawe? Sababu ametokwa na upepo. Kwa nini aenda akaosha mikono yake? Na sasa hivi ni msafi kabisa, lakini ataosha tena mikono yake, miguu yake, uso wake. Hii ni dalili kwamba hii ni ibada mahdha. Yani illa yake kwa nini tutawadha ni taabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametuamrisha tutawadhe kabla ya kusali. Ama kusema illa ni yani, tukisema ni maaqulatul maana kama wanavyosema wengine kwamba ili mtu akija kwenye swala awe msafi, hii ndio sababu ya Waislamu kuamrishwa watawadhe. Ama wengine ukawasikia masakin kwenye ile midahalo ama mijadala yao wakijadiliana na Wakristo wakaambia, nyinyi mwaingia na viatu vyenu kwa sababu si wasafi, angalia sisi tuosha miguu yetu. Hizi ni ila ambazo si sawa. Tutasema ni ibada mahdha, ni taabudia. Kwa hiyo turudi kwenye hadith 7 marat. Je, ni taabudia ama ni ibada ma'qulatul maana? Ukisema ni ma'qulatul maana, jumhur wakasema ni ma'qulatul maana, tuioshe mara saba. Kwa sababu gani tuoshe mara saba? Kuonesha unajisi wa mate ya jibwa. Ndio Mtume akaamrisha ioshe mara saba. Lakini swali laja, je, ikitahirika kabla mara saba, ukiosha mara tatu kisha ikatahirika, hujafika mara saba, je, wakamilisha ama hukamilishi? Ama ukifika mara saba ile najasa iwe haijatoka, utaongeza ama huongezi? Sijui kanafahamika. Umetahirisha najis, Mara tatu, ulipofika mara tatu ile najasa imeondoka. Je, utafikisha ile mara saba ama hufikishi? Ama upande wa pili, umeosha najis mpaka umefika mara saba haijaondoka, utaongeza ama utatosheka mara saba? Tukisema ni maaqulatul maana itakuwa ni ishkal. Illa Maliki wakasema ni taabudia, toosha mara saba kwa kuwa Mtume amesema tuoshe mara ngapi? Mara saba. Kwa sababu tukisema illa maqulatul maana ingia akilini itakuja ishkal. Kwa hiyo ikiwa kwa kuwa ni najisi ndio ikaoshwa mara saba, je, ikifika mara saba na hiyo najisi haijaondoka vipi? Ama ikifika mara tatu najisi ishaondoka, je, uendelee ama usiendelee? La shaka itabaki uendelee. Kwa nini uendelee? Kwa sababu ni taabudia, kwa sababu Mtume amefanya nini? Amesema. Kwa hiyo itabaki illa, wallahu aalam, ni madhahaba ilayhi almalikia, kwamba illa hapa ni taabudia. Wakasema kwa kuwa illa ni taabudia, hii mara saba si dalili ya kwamba mate yake ni najisi. Itabaki toosha mara saba kwa sababu ni taabudia. Na je, hal yuqasu ala ghairiha min an-najasat? Je, najasa ya khinzir, nguruwe pia toosha mara saba kama jibwa? La, adh-dhahir Mtume sallam ameelekeza kwenye jibwa peke yake. Itabaki kwenye nasi hii moja ya hadith kwamba idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum. Tayib, masala mengine, je, idha walagha alkalbu au tuhuru ina'i ahadikum idha walagha fihi alkalb, kuosha huku ni kwa kuramba peke yake ama hata akitia mguu wake? Je, jibwa akiramba kile chombo ndio twafuata hii hadithi kuosha mara saba, ulahunna biturab, ama pia akikanyaga chombo kina maji ama kina kitu akakanyaga ama akatia mkono bila kutia, je pia tuosha mara saba ama si mara saba? Madhhab ya Dhahiria ni kwamba hii hukumu ni kwenye nini? Kuramba peke yake, haiingii viungo vingine. Malikia hapo akapatiza kwa sababu vingine si najisi. Lakini jumhur wakasema pia itaoshwa nini? Mara saba, ulahunna biturab, hata akiingiza mkono. Lakini al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye al-Majmu' ama kwenye al-Minhaj alipokuwa sherehesha kwenye Sahih Muslim ameonesha kwamba kauli ya Dhahiria kwenye hii masala ni muttaji kidalili kwamba Mtume amehusisha wulugh ni kuramba peke yake, hakutaja viungo vingine. Kwa hiyo itabaki hukumu ni kwenye kuramba ndio itaoshwa mara saba, ama mengine itaondoshwa najisi bila ya ibada ya ifike mara saba, vovote vile utakavyoona, mara mbili, mara tatu, vovote bila kuweka mara saba. Kwa hiyo hii mara saba ni kwenye jibwa akiramba peke yake. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ni mutajih kwa dalili kwamba Mtume sallam ameelekeza hilo peke yake. Ama wengine kama ukirudi kwenye Subul Salam As-San'ani yasema hii idha tuhuri inai ahadikum idha walagha fihi al-kalb kharaja makhraja al-ghalib, yani mara nyingi jibwa akikusudia chombo hukiramba mara nyingi, ndio Mtume akaeka hii lafz akiramba. Lakini hata akifanya asichokuwa kuramba akaingiza mguu pia itaoshwa mara saba, ulahunna biturab. Lakini wallahu a'lam, kwa dalili ni kwamba hii hukumu ni kwenye kuramba peke yake, ni kwenye kuramba peke yake. Na tukisema kwamba kuramba kwa sababu mate yake ndio najis kwa kauli ya Hanifia na ndio kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ama mwili wake si najis kama tulivyosema, kwa hiyo haina haja ya kuoshwa kabisa kwa sababu si najisi, si najisi. Tayib, masala mengine na mwisho, naona muda umekwenda.
Je, kuramba huku na kuoshwa mara saba, je ni khas kwa vyombo ama pia akimramba mtu ama akiramba nguo? Je, pia tuosha nguo mara saba, moja ya kwanza kwa mchanga, ama hii ni khas kwa vyombo peke yake? Wengine wakaenda wingi katika ulama kwamba pia wakakusanya hii ni am kharaja makhraj al-ghalib, lakini hata kiramba nguo pia utaiosha mara saba, mojawapo kwa mchanga. Lakini wengine wakasema la, ni ina peke yake, sababu Mtume asema tuhuru inai, chombo, si vitu vingine. Mtume amehusisha chombo, kwa hiyo itabaki hukumu ni kwa nini? Kwa chombo peke yake bila ya vitu vingine, ama vitu vingine vitasafishwa kwa kadri ya kuondoka ile najasa. Haya ni masala yanayofungamana na hadith. Nimejaribu kufanya ikhtisar kwa sababu hadith kalam, maneno ya ulama ni mingi. Nimeacha kunukuu mingi ambayo alikuwa ni nukuu kwa ajili ya kuchunga wakati na muda, kwa ajili ya kuchunga wakati na muda. Na pia masala nyingine ya mwisho nigusie tu hii turab yani kuosha kwa mchanga. Je, yatosheleza tuoshe kwa sabuni badili ya mchanga? Tutumie sabuni ama inayosimama sehemu nyingine ya sabuni ambayo itasafisha, ama ni lazima mchanga? Tatrib ni wajib ama yasimamia sehemu yake sabuni? Kwa udhahiri wa ahadith na kwa mujibu wa adilla, bila kurefusha aqwal za imma, nitaje tu arrajih, ni kwamba khas hii ni mchanga peke yake bila ya sabuni. Huwezi kusema madamu mchanga wasafisha, ila ni kusafisha, kwa hiyo tutumie sabuni. La, hapa yafaa utumie mchanga kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu, na hii ni qaida khudhuha, jambo lolote ambalo lilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuna uwezekano wa kulifanya, kisha Mtume sallallahu wala masahaba wake hawakufanya nini? Hawakulifanya, basi kuliacha jambo lile ndio sawa na ndio sunna, na kinyume chake yaweza kuwa nini? Bid'a. Jambo lilokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa upo uwezekano wa kufanya nini? Kulifanya, lakini hakulifanya, basi wewe hufai kufanya nini? Kulifanya. Hii ni kaida kweni nayo, na hii kaida ndio dalili pia hata kwenye masala ya zakat al-fitr. Zakat al-fitr, watu wasema illa tuweza kutoa pesa badili ya taam, madhhab ya Abi Hanifa, na wakatokea watu wakainusuru kwa kuwa, lakini la, wamekosea. Kwa nini? Sababu wakati wa Mtume sallam pesa zilikuwako na masakini na fukara walikuwako, lakini hakutoa pesa, akaamrisha kutolewa nini? Chakula, kuonesha nini? Ibada itabaki vile vile ilivyo. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake vilikuwa vipo vinavyosimamia mchanga, lakini Mtume sallam hakufanya nini? Hakuamrisha wala masahaba hawakutumia. Kwa hiyo itabaki itumike mchanga peke yake bila ya sabun na vinginevyo, kwa mujibu wa hizi hadithi. Kwa hiyo itabaki ulahunna biturab. Khilaf ya madhhab Malikia, wa Malikia hawaoni aslan kutumia mchanga kama tulivyotangulia kutaja, lakini wapo katika ulama wa madhhab ya Malikia wamesema kwamba itumike mchanga. Ashharuhum al-Imam al-Qarafi sahibu al-Furuq amesema pia itumike mchanga, akaradi Malikia kwa nini hadithi imethibiti, nawe wakamfanyia rad. Almuhim amethibitisha kutumika mchanga. Kwa hiyo wallahu a'lam, mchanga peke yake ndio utatumika, Bila ya sabun. Na atiba wamethibitisha, madaktari, kwamba kuna baadhi ya jarathim ambazo jibwa akiramba hazisafishiki kwa kitu chengine isipokuwa mchanga. Isipokuwa mchanga ndio utasafisha zile bakteria na zile jarathim ambazo zapatikana jibwa akiramba. Kwa hiyo kuna hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha mchanga. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.